Munzibila hiyo.
Kama shindo wako ndenda chini.
Ayo ndai mutri shile.
Ino ingine
Bana shikamilisa obe akaro ndongo ochubi ochitani kidogo. Na munchwa ni kama ushu run tuchi.
Nilo.
Ya nilo ano.
Ajunsigemu.
Oye. Oye. Wewe nakwambia ni nani?
Wendi. Nani mane byangire nziko tango tenda. Hapana batobosi. Ye olo sikyo ndwa picha. Yobe yo chikabi. Mombo wenda twetu.
Kamera ole loki.
Mungu katuvusha, Mungu katuvusha.
Pédagogue.
Pédagogue.
Institut Alembe de Mboko.
De Mboko.
Lola, apart mako eta bibienu vitu bibi. Binu na shitopwa manga. Nishi Mungu abole. Moji.
Kuna vitu vya kuweka pembeni? Kama kuna vitu vya kuweka pembeni. Hakuna? Basi. Ngoja, ngoja, ngoja. Tu. Sasa tuna kazi nzito. Brankari iko? Sawa. Tulikuwa tulishaanza kuitafutia kule. Hii ni ya mochwari hii. Hii ni ya mochwari. Niliomba hakuna, zote zimepelekwa. Mna mamaiti yenye kujaa humu. Inajaa mamaiti. Kwa hiyo tusaidizane.
Watakwenda kumwona Mwokozi siku chache na wataipewa thawabu na taji ya uzima.
Yesu yu karibu sana kutukaribisha kwake. Yesu yu karibu sana.
Uliko uliwase.
Haleluya kanisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Basi kabla hatujaanza lolote, tunamuita the village waka ikiwa yupo, karibu kwa neno lako.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa upande wa serikali tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa wababa, kwa wamama, ndugu, jamaa na marafiki, hata jirani zetu wanaotuzunguka. Mliposikia ya kwamba kukaa tumepotelewa na biblioteke hii ambaye ni bibi yetu, mama yetu, shangazi yetu, tate yetu. Kweli mliweza kuacha yote ambayo mlikuwa mmepangilia kwa siku hizi nne ambazo tuko hapa na kuja kutuunga mkono, kulia pamoja nasi na kuweza kutafakari pamoja nasi jambo kama hili la huzuni. Kwa kweli nilikozaliwa mimi huwa kuna misali moja inasema ya kwamba utagweti ugamuriza akizirira buligo. Bwana Yesu asifiwe. Aseme kama wewe uko nalia na hakuna mtu wa kukufariji, wa kukuombolezea, unakuwaga unalia vibaya. Lakini sisi tumelia kwa matumaini na furaha kwa sababu wandugu wametuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tabia kama hii, ndugu zangu, ni wahase iweze kuendelea, isiwe mwisho hapa kukaa. Na vijana na watu wazima wakaa, tuige mfano wa ndugu zetu ambao leo Wamekuja kushinda pamoja nasi, wakaacha yote waliopangilia. Bwana Yesu asifiwe. Yangu nilionayo, napenda tu kuambia ya kwamba huyu marehemu ambaye ametuacha hapa tuliishi naye miaka mingi sana. Tangia miaka ya mwanzo wa ukimbizi wetu tulikuwa naye hapa, na mpaka sasa gisi ametuacha siku ya leo, hamna jambo baya ambayo tumelisikia kinywani mwake wala kwa familia yake. Kwa hiyo tuombe ya kwamba wote tuweze kuiga tabia ya bibi huyu ambaye alikuwa ni mshauri wetu. Bwana Yesu asifiwe. La pili, napenda kuambia ya kwamba niwatangazie wanakaa, tuna mkutano, tuna kikao cha village siku ya tatu, yaani Jumatano siku ya tatu lusuku lwa sato yelo kwa saa 1, wanajamii wote wakae tukutane pale kwa village. Yako mambo mawili matatu ya kuongea kuhusu maendeleo ya kijiji chetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ushauri mdogo tu ambao nataka kuutoa. Wako baadhi ya wanajamii ambao wana kaitilafu itilafu katabia kwamba vijana wanapopangilia jambo fulani la kijiji kuhusu maendeleo, wewe unakuwa ndio mstari wa mbele kupinga. Ine bibyo byenu byabo ambakashiri shike byo ine shataka shina mtu kona ine shike. Je, ukiwapa wale vijana ile kikombe moja ya unga, ukiwapa wale vijana ile kubadiri moja ya mafuta, ukiwapa wanakijiji wenzako 1000, njoo itatuma ulale njaa? Au ukiwanyima ndio ndenga itaisha. Wamama, njoo ndenga itaisha juu ulitoa kikombe. Kwa hiyo huto tutabia tabia twa kutoweza kushirikiana na wenzako wanakijiji pindi wanapokongoa masuala fulani ya maendeleo ya kijiji, tuiache. Kuna baadhi tena wanaweza wakaona deklasi anafika kwake kuja kukongoa echo longe eyete tamkyo tango ibelela tamkyo tango etanyo mungao njoo unakaa mwako, mwenzako anakaa pale, yeye hana shughuli za kufanya, anazo. Kwa hiyo tuache kuwakunguaza wenzetu, tuwape ushirikiano wanapofika mlangoni. Ni kazi za kujitolea, hawalipwi. Hivyo basi ukienda unamkwaza, kesho kesho kutwa anaweza asirudi tena kuja kuchukua vitu vingine, au akadepose na yeye nyingine ile elayo de village. Bwana turumie sana. Kwa hiyo tupeane ushirikiano kwa masuala muhimu na ya msingi ya maendeleo ya kijiji. Bwana Yesu asifiwe. La mwisho ambalo napenda kusema ya kwamba tutakapomaliza rafla hii ya mazishi kutoka kanisa, nafikiri ya kwamba tutakwenda kunyanyua bibi yetu ambaye ametushindisha hapa leo na kumpeleka kule ambako ameandaliwa makao yake ya siku atakazokuwa huko makaburini. Tutakaporudi niwaombe tusisambae. Kuna uji kidogo ambao kijiji kimeandaa kwa ajili ya wote ambao mmekuja kutushiriki siku ya leo. Hivyo basi nitawaomba ya kwamba wote tuweze kurudi mahali pale pa msiba ili tuchangie hicho kikombe cha uji. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho kabisa ni wakaribishe viongozi wenzangu ambao waliweza kuja kutushiriki hapa, muweze kuwaona kutoka zone mbalimbali na vijiji mbalimbali na vijiji jirani. Viongozi karibuni, msimame muweze kupungia mkono. Bwana Yesu asifiwe. Hao ni baadhi waliopata muda. Mnajua misiba ni mingi na shughuli ni nyingi na matatizo ni mengi, lakini huwa tuko wengi. Hao ndio walipata muda. Kwa hiyo niombe mkutano tuwapongeze kwa wao kujizabihu kuja kututembelea. Mwisho, karibu Papa de Zone, kama kuna neno la kuongezea, karibu.
Benyumi weche malelo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sawa. Nimeshukuru kwa sababu nimepewa muda na ni wakati wa sisi sote kuja hapa Kwa ajili ya kuja kusikitika na huyu mama ambaye ametuacha tangu Ijumaa. Tukapata hii taarifa kwamba huyu mama ametuacha, lakini leo haitafanyika mazishi yake mpaka watu wanaongojelewa sijui kutoka wapi wapi huko watakapokuja tutawajulisha tena. Ndio sasa siku ya leo miwechi. Na haya yote ambayo kiongozi ametoka kuyasema yametosha kwa upande wangu, kwa sababu yeye ndio mwenyekiti wa hiki kijiji, anajua waamini wake wote, wakaaji wake wote wa hiki kijiji, yeye anawajua. Kwa hiyo mimi sina la kusema huko tena, hapana. Miwechi changu cha lazima sana kilichosababisha mimi nisimame niseme hivi ni hiki cha hao wamama wanaokwenda kuorozesha watoto pale sensa. Jamani, pale sensa ukienda kuorozesha mtoto, kwa sababu hizi ndio changamoto ambazo zinatoka kule kwa makazi. Wanasema namna gani? Ukifika sensa unaweza ukachukua fomu ukapeleka, unakwenda kuorozesha mtoto wako. Lakini ukifika kule kuanza sasa kuorozesha yale majina kwenye kompyuta yako, utakuta wanaanza kuorozesha utofauti na majina ya mtoto wako ambayo yuko kwenye fomu yako wewe. Penye kaita bele mweji. Kaita bele malele. Sasa utamkuta mtoto anaitwa Majo Bwasende. Sasa akiitwa Majo Bwasende utakwenda kukuta kule tena ameandika Majo Bwasumani. Sasa wewe ukikuta ameandika hivi na ameshaorozesha address sio ile. Unachukua fomu tu unaweka kwenye kamkopo, unachukua mwamvuli unaweka, naona anani na borozesha, unaona kama ukufanya uchunguzi pale unapata shida. Ni wewe bata. Unapata shida. Ukifika kwa makazi sasa, ukifika pale, mbona majina yako yana tofauti? Wanaangalia kule kwenye cheti cha kliniki, wanaangalia kwenye fomu, majina yanakuwa tofauti. Hapo sasa na unakwenda ni kufinga. Ukifika hapo ni kwenda sasa kufinga. Na hapo ukifika kwa hiyo swala, moja kwa moja unaanza kuambiwa kitu kimoja pale. Bana, haya majina yako haya bana, haya bana majina haya haya. Wanaanza kuwafanya haya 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 ili kusudi waseme neno moja. Hapo ndio kaita bele migweji. Kaita bele malele. Kwa hiyo ushauri ni huu. Ukionekana ameandika vibaya muda ule kabla hujatoka kule kwenye ile fence, unatakiwa moja kwa moja unafanya nini? Uchunguzi wa fomu yako. Kweli kweli wameandika jina la Majo Asumani? Wameandika jina la nani? Address ni ile ile? Ni mwanamke, ni mwanaume? Fanya uchunguzi ungali bado kwenye ile fence, haujatoka. Kwa sababu ukitoka watakwambia mama njoo kesho. Njoo kesho. Kesho ukienda njoo kesho. Kesho ukienda njoo kesho. Kesho ukienda njoo. Utakalia kesho kesho. Wewe lengo lao wanataka wewe uchoke, uchoke ili kusudi lile jina liharibike au ukae hivyo hivyo upate hali magumu. Ni maneno. Ndio maana tunasema kwamba ukikaa ukienda kuorozesha fomu yako pale, tafadhali kabla hujatoka kwenye ile fence, chukua fanya uchunguzi wa fomu yako kama imeandikwa ipasavyo, adresi yako, mtoto wako, jina lake na ile sex yake.
Olufemi na Oludumare.
Hilo nataka kuambia wakina mama wajitahidi kufanya hivyo wakati wangali pale sensa. Miwechi malelo. Na kwenda na pointi ya pili. Pointi ya pili ni ya uhamiaji. Swala za kuhama kutoka hapa kwenda kukaa kwa huyu. Watu wamekuwa wamejijengea mambo mengine yaliyoko tofauti. Utofauti namna gani? Utofauti ni kwamba utakuta kijana huyu ameisha chukua fomu yake, ameisha weka kwa Majombo, kumsubiri Majombo akienda Marekani, yeye sasa aje kukaa. Yaani anachukua hiyo fomu, anitoa hapo akiweka hapo, na huko anakaa ni miaka 5, miaka 6, miaka 7, fomu pale kwake haipo, iko kwa Majombo. Alafu Majombo akiondoka, wewe umeondoka namna gani? Wasafia wale wanakuja wanataka kufanya control hapo. Wewe utafanya namna gani? Hapa sisi tulianza zamani, karibuni miaka hata 5 hii fomu yangu iko hapa. Kwanza ukipokelewa chakula, ukipokelewa kitu cha kwenye sensa, yani kwenye kadi kwenye nyumba, wewe utapokea kitu gani? Vyote si vitapokelewa kwa Majombo.
Bapokelwa ulia. Tabi wapokelwa mashombo. Mpaka wabose kwa bekadi. Mpaka maisha kwa jali inobe. Jamani, hilo nalo tulione na hilo makazi ameshalijua. Makazi ameishalijua. Au wameni makazi se anage. Ana atna amisa ushobi. Iba abo bisa inoze. Kusema kwamba kambi yako kadi yako imefungwa. Tangu leo kadi yako imefungwa. Hautakula chakula. Uwezekano upo. Bileo, wa makazi bileo. Ala ahuwa. Hapana ya misabisa makadi na obu ile hali hapa se. Bope kama wahitaji amajombo. Osilekelela amajombo ashikele. Wayo manana basavea waju onga byose bitu biko babangene. Ni wechi malelo. Basi bibyo itangazo nataka ni hususani sana ba mama. Bala bale mueta mabadiliko miyongeza bana umakadi hali sense. Hiyo ndio changamoto kubwa. Hiyo ndio changamoto kubwa. Tukifuata huu utaratibu itawezekana kutakuwa vizuri tu. Lakini ukijifanyia vyako hapo, si tunajua kwamba wakisema subiri subiri, si ndio mtoto wa kwanza wa Tanzania? Maloba ewe wenye miweji malele. Sawa, la mwisho tu ni kusema na wapeni pole kijiji kilichoachwa na huyu mama, pole kwa kanisa lililoachwa na mama huyu pamoja na familia, na Mungu aiweke roho ya marehemu mahali pema. Miweji malelo. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Hata Yesu alitahadharisha wanafunzi wake. Kisoma kwa Mathayo 7:15, jihadharini na manabii wa uongo. Na hii ni tahadhari ambayo tumepewa na watu wa serikali kwa watu ambao wanaohamisha makadi. Inafaa ufuate ratiba ya serikali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tunafungua ibada letu. Mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Yohana Injili 11:25 hadi 26. Maana mateso yetu nyepesi iliyo ya muda kitambo tu yanatufanyia utukufu wa milele unaozidi kuwa mwingi sana. Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Waraka wa pili wa Paulo kwa Wakorinto sura yake ya 4 na mstari wake wa 17 hadi 18. Na tuombe. Mungu aishiye milele, Baba yetu, kwako tulipotoka na ni kwako tutakaporudi. Utupatie fadhili wa kushikamana nasi kwa wakati huu safarini hapa duniani. Utufariji kwa kutukumbusha na Roho wako Mtakatifu kwamba yule tunayetafuta, yule Yesu, ameshinda mauti akiishi milele. Utuwezeshe kutazama maisha yetu hapa duniani tukiyapima katika nuru ya milele, ili roho zetu zitulie na macho yetu yaone wazi. Kwa Kristo twaomba, amen. Basi tusikie nyimbo mbili kutoka mwimbaji, na katika nyimbo hizi wimbo wa pili tunakwenda kutoa mchango wa sadaka. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mwene ombe hangi wema. Hangi wema. Wimbo lwa 93. Siku chache na tena wa Kristu watakwenda kumwona Mwokozi. Siku chache na Yesu kama zamu angojavyo asubuhi. Zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu yangu. Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu yangu. Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu yangu. Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu yangu. Siku chache, siku chache za vita ya huko, tena Yesu mfalme atakuja. Tutaona furaha na raha, atatupeleka kwake. Nangoja Bwana Yesu, kama jamu angojavyo asubuhi. Kwa dalili zote ninaona sasa. Kweli kwa dalili zote ninaona sasa. Siku chache, siku chache, machozi ya shida Mungu atayafuta kabisa. Baada ya siku nyingi, kwa mlango nitaingia mbinguni. Nangoja kwa dalili zote ninaona sasa. Kwa dalili zote ninaona sasa. Siku chache, siku chache, machozi ya shida Mungu atayafuta kabisa. Baada ya siku nyingi, kwa mlango nitaingia mbinguni. Nangoja Haleluya, haleluya. Amina. Nieke na machima mawetole omwiko anga busutu waya
Asifiwe.
Amen.
Tangu asubuhi nilikuwa naongea wimbo huu kipindi mzee wetu alipokuwa akifanya mazishi pale. Aiza niache kwanza. Tulipokuwa pale Baraka, mzee wetu ambaye aliitwa Mheshimiwa Askofu Jaine Akuru Ilangi, kipindi tulipokuwa tukimzika mzee wetu, alikuwa mwalimu wa pale, sijui Mwamsombo kama Mwambao, sikumbuki tena. Alipotuacha tukaenda tukuliwa pale shule Mshimbaki. Wenzangu wangekuwa hapa wanaweza wakashuhudia hivi. Mzee wetu Abilila anaweza kuwa hapa, anaweza akashuhudia, na Reverend Kuku alipoimba wimbo huu nikaona mzee akaanza kulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ninapokumbuka na kuimba hata na mimi huwa nalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuimba akisema ya kwamba bahanya tabashiwe bahanya manya tashiwe na manya hata na bwilo bwile hata manya anaweza kaambiwa namna gani itu kimbia mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujue ya kwamba tu wageni na wasafiri. Basi bila kuponda muda, tunaenda na habari za marehemu, aidha habari ya maisha ya marehemu. Tunaanza na jamaa na kisha tunamaliza na kanisa. Karibu mtu wa jamaa.
Niweji niwechilonge ni kocha batu bose basangana musuku obandani watelecha jamaa tuyobe aineto yake nafasi yabe elwa na siku chose obivyo na kocha babuchwa bose basika yabo miambo mito tuwatelecha onu mpango niweji tumwisemba kuisoma karatasi ato tusomena nanu mana malisha inaingia eno eno shikana bene niweji.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Asante sana. Tunasoma hotuba ya marehemu. Marehemu alijulikana kwa majina yafuatayo: Yena Mlonge Trofina. Hayo ndio yalikuwa majina yake. Alizaliwa pa Mangwa tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka wa 1921. Baba yake aliitwa kwa jina la Maululila Atere wa jamaa la Bahamba Batere. Mama yake aliitwa kwa jina la Mlasi Nakabaka wa jamaa la Baungu. Marehemu aliolewa na mume wake aliyejulikana kwa jina la Ibrahimu Achola Bashilwango. Marehemu aliolewa na mume wake aliyejulikana kwa jina la Ibrahimu Achola Bashilwango wa jamaa la Bashi Mbingi, nyumba ya Sakachi Owa Mwenda. Marehemu aliweza kuzaa watoto 10 wakiwemo wa kiume 7 na wa kike 3.
Jumla ya watoto ambao wapo hai kwa sasa ni watoto watano, wakiwemo tatu na wa kike wawili.
Wa kiume
Waliofariki ni watoto watano. Marehemu ameacha wajukuu 38. Marehemu ameacha vijukuu 85 au 85. Vijukuluza ni 6. Jumla ya watu ambao marehemu aliweza kuwaacha ni 134. Sio kila mmoja, sio kila mtu. Kazi za marehemu. Marehemu alikuwa mkulima na sifa zake marehemu ndo hizi. Marehemu aliweza kukuza watoto wawili katika jamaa yetu, akiwemo wa kiume mmoja na wa kike mmoja. Hapa natafuta kusema kwamba alikuwa na roho ya huruma. Mtu anakufa katika jamaa yetu, alafu akiacha mtoto, yeye ndo anapewa, anakuza yule mtoto mpaka gisa atakavyokomaa, anakuwa mtu mzima. Na hata kuoea vile vile, marehemu alioea vijana wetu wengine ambao ni kwa jasho lake mwenyewe. Kwa hiyo mama huyu alikuwa mwenye huruma sana. Maisha yake ya kiroho. Maisha yake ya kiroho, marehemu alibatizwa pa Lulambwe mnamo tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka wa 1964. Alikuwa anafanya kazi za usafi kanisani, alikuwa na ni mchunga hazina kanisani. Magonjwa ambayo imemchukua marehemu. Marehemu aliumwa muda mrefu akisumbuliwa na ugonjwa. Ilipofika tarehe 5 mwezi wa 12 2024 tuliweza kumpeleka hospitali. Aliendelea kupata huduma, lakini ilipofika tarehe 6 mwezi wa 12 2024 marehemu aliweza kutuacha. Ugonjwa ambao uliweza kumpeleka ni ugonjwa wa kiharusi, wengine wanasema hypertension. Hapa duniani marehemu aliweza kuishi miaka 103. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kila mtu. Basi kwa niaba ya jamaa ya Bashim Indi, nyumba ya Asakachi Okwa Mwenda Mase, pamoja na jamaa la Bahamba Batele, tunamtakia mapumziko mema. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana.
Ngweji naonda nyoto ele lungi mpaka nishike na welele ngi kambo mpaka batu banitocha ele nibwe onu mwechi wetu tuilwanje lusuku lwa atano na tujeli yola lungu lusuku lwa atano ibi twa tombolo lelelu obibyo tonisemba wose wetu liano olu lusuku lwa atano aba mutunge netu ichomboleza kwimalizele nibwechi enge etu ni mushikana tena obanda na onu mwabo manye onu ineto aola mabo oma chetu achi, yaani mwana wa machi shieta betu bana bandume tushitwamona baadaye ichi ineto to mwechi wetu ole ozoni 11.
Lakini juu ya nasi ya jamaa ni tasmini jamone amkwechi tumalizie ano omuchungu miweji twakanya obose batulila ulu lusuku na ulu lusuku baba mutunge netu twamalizia muchungu miweji.
Karibu mtu wa kanisa.
Miwechi ino ni hotuba fupi ya marehemu mu maisha make makiroho. Marehemu alijulikana kwa majina yafuatayo: Yena Mlonge Trofina. Alizaliwa Pamangwa tariki 17 mwezi wa 5 1921. Alifariki tariki 6 mwezi wa 12 2024. Marehemu alibatizwa pa Lulambwe mnamo tariki 25 mwezi wa 9 1964. Alikuwa anafanya kazi za usafi kanisa la Nundu na la hapa Nyarugusu kanisa la K1. Alikuwa mchungazina pia wa kanisa hilo la Nundu na ile la K1. Pamoja na kazi hizi alikuwa pia na kazi za kuchunga mayatima. Hapa chini ya jua aliishi miaka 103. Bwana ametoa tena Bwana ametwaa, na jina lake lihimidiwe. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tangazo hili linasema kwamba tunawatangazia Wakristo wote, aidha waumini wote, aidha washiriki wote ambao tumekusanyika hapa, baada ya kumaliza ibada hili, wewe ambaye haukutoka na kiti, haukuja na kiti, kuingia na kiti humu, toka vile vile ulivyoingia. Bwana Yesu asifiwe. Na vijana wetu muwe chonjo hapo mlangoni, kwa sababu tumekusanyika watu tofauti. Na pamoja na hilo tunamuita Diakre Ngongoro Faustin kwa neno lako. Karibu.
Mahubiri. Nahisi mahubiri wamemaliza.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimesimama na maneno mawili ambayo nahitaji nishuhudu kuhusu mama huyo ametuacha. Maneno mawili, moja ni kile alichokisema ngali hai siku za nyuma, na la pili ni kile ambao nilichokiona kwa macho yangu, mama huyo ambao amelala hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni mwaka fulani ambao sikumbuke, tukiwa kwenye maombi humu ndani, tulikuwa na kifungo cha siku 3. Miaka ya nyuma tulikuwa watu zaidi ya 30. Katika maombi akashuhudia habari moja. Katika ushuhuda wake alianza akasema hivi: hili nalisema kwa sababu ya nyinyi ambao bado mko kwenye maisha ya ndoa, na nyinyi mabinti au vijana ambao mjaoa wala kuolewa. Wakati mtakapoolewa au mtakapooa, liwasaidie katika maisha ya ndoa. Kwanza mshirikishe Mungu katika ndoa yako. Mungu ikimshirikisha mambo yataenda vizuri na utashinda mengi. Lakini la pili akasema ni vizuri zaidi uwe mtu mvumilivu ili ufanikishe ndoa yako. Na mwisho akasema uwe mnyenyekevu na mtiifu kwa mume wako, ndoa yako hata ukuje changamoto za namna gani utafanikiwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Akasema mimi nimepita changamoto nyingi, alizisema kwa kweli zilikuwa zinatisha. Akasema singevumilia na singemshirikisha Mungu, leo hao watoto wangu singewazaa wala singefikia kuwaona, lakini sasa kwa sababu nilivumilia, wenyewe ndio wananilea mpaka mwisho. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili wewe ambao uko hapa nikusaidie. Lakini la pili nililoliona, Nikiwa bado mtumishi natumika hapa, mama huu alikuwa ni mwaminifu maisha yake yote na mali zake. Bwana Yesu asifiwe. Mali zake na maisha yake alimshirikisha Mungu. Wakati nilipata habari amefariki, nilimpa mtu mmoja ambaye ni mtumishi kwa sasa hapa. Mimi ni sasa hivi nakuwa sehemu zingine, nimetumwa huko. Nilimuita, naomba niambie kitu kimoja kwa mama huu, kuna kitu najua kwake. Vipi anaendelea na hii kitu ambacho niliwahi kusema mpaka sasa dakika ya mwisho iko vizuri kwa kazi hii. Kilikuwa ni kitu gani nataka nikiseme hapa? Mama huyu alikuwa mwaminifu kwa sehemu ya kumi kawaida maisha yake yote, ambao nikiwa bado tunatumika hapo, mwaminifu kwa sehemu ya kumi, na mpaka alipokuwa mgonjwa. Nasikia familia imesema alikuwa mtu wa usafi kanisani, ili nalishuhudia. Alishakuwa mgonjwa ambao hawezi kutoka ndani. Mimi bado nikitumika hapo chini kwa hapa MA kwa sektari ya pili, tukifanya usafi kawaida, waumini wakija kufanya usafi, tulikuwa tunaingia maofisi tunawapatia sabuni ya kufanya usafi ile ya maji. Lakini kijiji hiki cha Kaa kikienda kufanya usafi, tukawaambia mbona mjafika ofisini kuchukua sabuni ya maji? Sema bana, mama Yena Mlonge ameshachangia sabuni, ni kawaida yake kwa ajili ya usafi. Sabuni ya umu kila siku tukipeleka galoni ya sabuni, aseme Yena Mlonge ameshatoa sabuni ya kufanya usafi. Maana ile jengo liko hapo chini, kama zamiri za usafi hazijaungua huwezi kuingia na matope ndani, lenyewe utakwambia sema usinikanyage na uchafu wako. Linaomba watu wasafi hapa na pale. Lakini mama huyu na ugonjwa wake hatoki ndani, haongei. Mara nyingi ambao nimeona bado natumika hapo chini, sabuni yake alikuwa anaituma Omo, anatuma na watu ambao fanya usafi wanasafisha. Maana alikuwa ni mtu mali zake akipewa, lakini anashirikisha Mungu kwa kila ambao amepata. Jina la Bwana libarikiwe. Hiki ni kitu ambao nimekiona kwa macho yangu nikiwa mtumishi hapa. Amekuwa mwaminifu kwa ajili ya kazi za Bwana na kumtumikia kwa nguvu zake na akili zake zote siku zake za maisha. Kwa hiyo niliona nishuhudie hili kwa mama amelala hapa, labda na wewe je, ukilala kama yeye watashuhudia nini? Swali ni kwako, unajijua. Maana kuna watu watatu ambao hawasemi uongo. Mungu anakujua, wewe mwenyewe unajijua, na shetani anakujua. Unamtumikia nani? Utashuhudiwa nini? Na Mungu atubariki kwa machache. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwaya kwa wimbo.
Bwana Yesu asifiwe.
Nalama byange ne waye lo ndolwa ombe elo lwanjimbo a na o watelecha byangene byangene na o watelecha loelo lwa ombe ilwa kechaine makala maobashabo ube na shiyange Yesu na o soakelu ona waolelai mwingi na oana na ongwa byangene nalama nalama byangene wa Yesu londo ndolwa omelo lwanjimbo a na o watelecha byangene byangene na o watelecha uma nyawagene ewe ale Yesu ewa mato ya michi iko nge la ale mondombo la byange naomba makala munya mwingi na oana na ongwa byangene nalama ina nalama wa Yesu londo ndolwa omelo lwanjimbo a nao ngwatelecha byangene byangene na ongwatelecha bini shimone mo nyamwikolo anishi umiwe toso oso ina nkembela na o manjakula lombaka alewane mwa mwingi na oana na ongwa byangene nalama ine nalama wa Yesu londo ndolwa omela lwanjimbo a na o ngwatelecha byangene byangene na o ngwatelecha aine mwingi na oana na ongwa byangene nalama nalama byangene wa Yesu londo lwake ndolwa omela lwanjimbo a na o ngwatelecha byange byangene na o ngwatelecha. Haleluya, haleluya. Abe chanyi.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwaya kwa wimbo wenu wa pili, na kisha wimbo huu tutakaribisha waombaji wa Betwa Kutuletea wimbo, na wimbo huu utakuwa wa kumwandaa mhubiri.
Kutoka dhambi, si kwa damu ya wanyama nimepona, bali kwa mateso ya Bwana Yesu.
35 hadi 49. Tunasoma katika jina la Yesu. Lakini labda mtu atasema, wafufuliwaje wafu? Nao huja kwa mwili gani? Ewe mpumbavu, uipandayo haiuiki isipokufa, nayo uipandayo huupandi mwili ule utakaokuwa, ila chembe tupu, ikiwa ni ya ngano au nyingineyo. Lakini Mungu huipa mwili kama apendavyo, na kila mbegu mwili wake. Nyama yote si nyama moja, ila nyingine ni ya wanadamu, nyingine ya hayawani, nyingine ya ndege, nyingine ya samaki. Tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani, lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali, na fahari yake ile ya duniani ni mbali. Kuna fahari moja ya jua, na fahari nyingine ya mwezi, na fahari nyingine ya nyota. Maana iko tofauti ya fahari hata kati ya nyota na nyota. Kadhalika na kiama ya wafu, hupandwa katika uharibifu, hufufuliwa katika kutoharibika, hupandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari, hupandwa katika udhaifu, hufufuliwa katika nguvu, hupandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili na wa roho pia uko, ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho ni roho yenye kuuisha. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili, baadaye huja ule wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi, ni wa udongo. Mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo. Na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Na kama tulivyoichukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tunyoshe vizuri kwa wale
Wahudumu abetwa shikenene nabange wahudumu hose tabasomboka batongo mulumba lulwa mamena na Biblia nyimbo chowani cha wokovu nyimbo chaona mamena na Ninajua nchi nzuri huko Mungu alifanya nyumba na makao kwetu, natamani kufika huko mbinguni na malaika mbinguni namulika mbinguni Mungu atualike mbinguni, mbinguni, mbinguni na malaika mbinguni inamulika mbinguni Mungu atualike.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwenye neno lingine anatuambia, basi unihesabilie hata siku zangu. Jina la Bwana libarikiwe. Huu alikuwa anajua
ya kuwa kwamba
mtu atakuwa na mwisho.
Na ndio maana alikuwa akiomba Bwana, Bwana unijulishe mwisho wangu, au Bwana unihesabilie hata siku ambazo nitakazokaa hapa duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu alikuwa ni Daudi. Daudi alikuwa ni mpenda Mungu, si mpendwa, mpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana yeye akasema maneno haya, akapenda kwa mwisho wa siku yake aitambue, labda akafikia wakati ya kubadilisha mwenendo wake. Jina la Bwana libarikiwe. Neno letu kuu ni kujua kwamba ujikumbushe, ujikumbushe, kwa sababu ukiwa mwenye kujikumbusha, ukiwa mwenye kujikumbusha, ina maana kila muda na kila saa utakuwa mwenye kujikagua. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa mwenye kujikagua. Ni lazima utambue kwamba mwenendo huu nina sio haumupendezi Mungu. Na ukishajikagua mwenendo wako, basi hapo utamaliza mwenendo wako vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama jinsi ushuhuda kwa leo umetolewa kwa mama yetu huyu, kweli mimi nimefurahi sana. Halafu tukiona kilio cha walioamini kinakuwa tofauti na wasioamini, kwa sababu hapa ingelikuwa ni machozi hapa na pale, na yawezekana hata neno la Mungu hatungelisikia. Lakini kwa waliookoka wakavaa mwili wa Yesu, wanajua kama mwanadamu ana mwisho wake. Jina la Bwana libarikiwe. Kama jinsi neno la Mungu linakwambia, maua asubuhi yanakuwa.
Jamani, kisha jamaa la Bashimkinji, watoto wa marehemu. Bahamba, Bahamba.
Nimekuja
Hakika siku hiyo ya kutisha inakuja.
watoto wa marehemu,
Neno la Mungu lasema,
watoto wa marehemu watafuatwa
lasema, lasema hayo.
Bashia Makolo. Watoto wa marehemu watafuatwa na Bashia Makolo.
Mwana wa Adamu na utukufu wake na malaika watakatifu wakishangilia kuja kwake Mwana wa Adamu na utukufu wake na malaika watakatifu
Wajukuu bana,
wakishangilia.
wajukuu wa marehemu
Hapo ndipo atakapoketi katika kiti cha hukumu.
kijiji cha Kae, kijiji cha Kae, kijiji cha Kae, serikali ya Kae.
Mataifa yote yatakuwa mbele yake Bwana. Hapo ndipo atakapoketi katika kiti cha hukumu.
Bashamakolo nao wafuate hawa Bashamakolo watakile ile bibi yachwa
Mataifa yote yatakuwa mbele yake Bwana.
Bashamakolo waanze kusimama.
Mataifa yote yatakuwa mbele yake Bwana.
Shika makolo, Bashamakolo, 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 bana bamakolo, Bashamakolo. Mwana mama
Mchungaji
kanisa, kanisa, simameni kanisa. Kanisa, kanisa, watu wa kanisa, watu wa kanisa, kanisa la marehemu. Tusimame nyote, tusimame, tusimame, mkutano tusimame, mkutano tusimame.
Sokocha abecha tata wa mwikulu metu mabo otule na luno lutake lwatangwa lumbaka lwano mwichi twauna bose bakolola mabo obahelele bibyo bibyo mitima yetu yashikwa lubunga naye bundele na mengemenge molecha wangene alobe Yesu Kristo mtima wa maole chetu mitima amuchunge nitu ikicha nibo bano bali mutushika bali musangwa tu meshi hali unge wetu uya yangene ele nibo tui onje bikyanga bitu ele mchino numba cha yetu mieko na mano mango mashile mango longe meya o osembe Yesu tokele mbele na betuto uchange numa alembe obe na bobubacha bobe amuchunge netu uchina la Yesu twauna. Amen.
Basi mwimbisaji, tupe wimbo na tuondoke kwa utaratibu.
Ngoma leno le ibada pamikana no bichanga mwana katuchile uya tobye na utaratibu na ibada tu. Mchango wa mwikolo mukolele Yesu manyo jemelela mboka ya alembe mikolo mukolele Yesu manyo jemelela mboka ya alembe. Mchango wa mwikolo mukolele Yesu imanyo jemelela mboka ya alembe.
Anyema na cholo. Otoko ranga na cholo.
Iko ta miaka na tia kwa jukula.
Yes, atoko.
Pale njia. Tuweke hapa kaka. Kamba hii hapa, kamba hii hapa.
Ole nyumba bene ono.
Ole nyumba bene. Huko nyuma jamani.
Mutiki kabirike. Obita.
Uko solemu ama.
Mutiki kabirike.
Kuniamini mimi hata kufa kabisa hata milele. Injili ya Yohana 11:25 hadi 26. Lakini mimi najua ya kuwa mkombozi wangu yu hai, na ya kuwa baadaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibika hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamuona Mungu, nami nitamuona mimi mwenyewe, na macho yangu yatamtazama wala si wengine. Ayubu 19:25 hadi 27. Hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Waraka wa Paulo kwa Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 7. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Ayubu 1:21. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia. Maana naenda kuwatayarishia makao. Basi mimi nikienda na kuwatayarishia makao, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yohana 14:1 hadi 6. Kwa hivi, kwa kuwa Mwenyezi Mungu amependa kwa rehema zake nyingi kujitwalia roho ya huyu ndugu yetu Yena mpendwa aliyefariki, sisi twarudisha mwili wake udongoni.
Chukua hizi kamba za huku, hizi kamba za huku ziende huku, hizi za huku ziende huku. Kisha inakuwa inafunga hivi, ndio inakuwa nashusha. Shusha hizi kamba zirushe hivi. Hizi ziende hivi, hizo za huku zije huku. Hizi za huku zije huku. Hizi za huku zilete huku. Ndio mara ya kwanza mshazoea hivi. Leta hizi zingine za huku, hizi hapo. Sorry. Hizi hapo mnavuta sasa huku na wenyewe wanavuta huku. Usikanyage hapo. Ah, ushike watu wengi. Wengine washike chini. Wengine wanashika chini sasa wanainua. Hapo unaingiza aje? Leta nje, leta huko. Kwa hivi. Achia kwanza hivi. Ingiza kwa hivi. Kamba. Shikeni kamba. Yaani naomba nguvu sana, inaomba nguvu. Shika kwanza hivi. Naona hapa. Vuta huko na vuta huko, vuta huko. Haya, tumia nguvu huko. Haya, tunakwenda wakamba mnashika taratibu. Taratibu kate kamba taratibu. Usigonge huko. Usigonge huko. Bado huku.
Bado.
Tundu imekuwa kubwa.
Ngoja.